Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu ya hiyo shida ya hapo Samburu, especially Samburu East pale na pande za Isiolo, hiyo pressure ya hiyo banditry imekuja ku affect hapa Meru County. Na kuna wizi ya ng'ombe imekuwa ikiendelea kwa sehemu hii. Mimi nataka kushukuru sana our security team kutoka Julai mwaka jana mpaka leo, hiyo mambo ya banditry imeenda chini kabisa katika sehemu hii. Lakini bado kuna kidogo watu wanakuja kuiba ng'ombe kwa sehemu za Buuri hapa na sehemu za Igembe. Mimi na Tigania, ya upande wa Tigania East, sehemu hizo tuko na challenge ya watu bado wanakuja kuiba ng'ombe. Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander, tumekuwa pale Laikipia North, yeah, Kirimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kulete base. Ile operation ilikuwa inasimamiwa kutoka huko Baringo Chemalingot, tumegawa mara mbili. Wale watabaki Chemalingot wataendelea na hiyo kazi. Tumeleta timu nyingine hapa Kirimon, itasimamiwa sasa kutoka hapo, ndio imalize hii shida yote yenye tuko hapa. Aswa ile shida tuko kwa Samburu East hapa, mahali inaitwa Mukogodo Forest, inashika ng'ombe inaibwa inaenda kufichwa pale. Tumesema kwamba tutafungua pale majeshi yetu, rais ametoa amri, watapewa resources wafungue mabarabara pale, na sisi tutaingia huko, mapolisi wetu wataingia ndani pale, and we will flush out those criminals. There will be no safe haven for those criminals kwa hiyo kona. Kwa hivyo nitakalia hii kazi mpaka ikue sasa hii valley na hii sehemu yote hii pastoralist areas both hapa Eastern pale na huko Kerio Valley, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu tunataka nchi yetu isonge mbele. Tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna mliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimishwa kuoa mzee huko Wajir. Now I know those behaviors. That was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices. Zingine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Zingine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know some things that don't make sense. We have said as security we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya.